Simba itakuwaje, Yanga itakuwa vipi, sisi kadha kadha kadha, watu wanasubiri jeneza. Ni maneno ambayo laghun, hayana maana yote haya, afadhali ya hayo. Lakini kuna yale ambayo kwamba wamekaa huku sasa, jeneza liko ndani ya msikiti, wao wamekaa nje pale, sasa wanaanza sasa, na hawa nao wanapenda kusumbua, hawatoki bana, huyu fulani bana anapenda kujionyesha huyu, basi akishika maiki huyo, oho, hapa hatuondoki sasa hivi sasa. Wewe nakwambia, huyu bana kama hiki utafikiri kitu gani? Anamsengenya yule mtu, kama ni imama anasengenywa we. Sasa pale wewe unakula hasara ukisikiza pale, kila ukikaa unapata hasara. Ndio Imam Nawawi akasema nini, inakulazimu pale kuondoka haraka sana. Tumefahamiana eh? Hii ni aya ya kwanza. Wa idha sami'u lahwa a'radu anhu, wakisikia maneno ya upuuzi wanayapuuza, maneno ya kijinga wanayapuuza. Na imekuja aya hasa, Mwenyezi Mungu anasema katika sura An-Nisa, waqad nazzala alaykum fil kitabi, tumekuteremshieni nyinyi Waislamu katika Qur'ani, ya kwamba idha sami'tum ayati llahi, mtakaposikia kitabu cha Mwenyezi Mungu, yukfaru biha, kinakufuriwa. Watu wamekaa na wanaanza kuzungumza maneno dhidi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana eh? Na wewe ukawa umo katika martaba ya tatu, huwezi pale, huwezi kubishana. Sasa mimi Mwenyezi Mungu kasema katika Qur'ani bana kitu kadha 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 kadha, halafu na mengine ile neno haiwezi kuwa kwamba mwanamume apate sehemu mbili katika mirathi katika ya mwanamke, kwani yeye ana kitu gani bana? Kwani yeye ndo nani bana? Sasa wanamjaji Mwenyezi Mungu, wanataka kumhukumu nani? Mwenyezi Mungu. Unaambiwa usikae nao, fala taqudu yukfar biha wastahzau biha, wanafanyia maskhara, wanafanyia mchezo dhidi ya Mwenyezi Mungu. Fala taqudu mahum, usikae nao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka watapozungumza habari nyingine isiyokuwa ile. Tumeelewana eh? Ikiwa mtakaa, Allah anasema innakum idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa na wao sawa. Ikiwa mtakaa pale, nyinyi na wao mtakuwa sawa. Wale wanamkufuru Mungu, ikiwa ninyi mtakaa pale, mtakuwa nyote sawa nyinyi. Lakini mimi nasikiliza tu, umo. Lakini mimi sikusema kitu, umo, kwa sababu ulikuwepo. Ulitakiwa pale utetee Mwenyezi Mungu, umtetee Mwenyezi Mungu, ukitetee kitabu chake Mwenyezi Mungu, utoe hoja. Huna hoja, ondoka. Tumeelewana? Hii aya ya kwanza. Aya ya pili, walladhina hum anil lahwi mu'riduna, wanasifiwa watu Waislamu sifa njema za Waislamu kama ilivyokuja katika sura Al-Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun, sura hii aya ya tatu kasema nini? Walladhina hum anil lahwi mu'riduna, na wale ambao kwamba mambo ya kijinga wanapuuza, mambo upuuzi. Manake jambo linaweza kuwa ni upumbavu kwa ujinga, halina maana yoyote. Kwa mfano, watu wana shughuli yao, wana harusi, labda mtoto anaolewa, kina mama pengine wamefunga maturubali saa 6 ya usiku wanacheza ngoma pale, wenyewe wamefunga maturubali, wamejistiri. Sasa wewe baba zima ukapita pale, pengine na kanzu yako, pengine na mwenyewe na suti yako, na suti nzuri, na pengine una mvi, umekwenda pale katika majamvi, umeshughulika, mara kutaka kuchungulia hivi, mara umepekua hivi, umeinama hivi. We vipi? Sijui tunaelewana jamani? We vipi we mtu mzima, lakini wewe akili yako nzuri, wewe umezuiwa usione ile mambo. Sasa wewe ndo kabisa unakwenda kukashifu kabisa, unataka kuchungulia na si Uislamu. Na haya yanatokea sana. Nyie mkipita usiku, mimi mara nyingi tu kazini, ukuta pale pale kuna shughuli, ukipita hivi unakuta kundi la wanaume wamekaa pembeni. Sasa wengine wanapekua chini hivi, wengine wameweka matofali wanaangalia kwa juu, wengine wamechana lile wanachungulia. Sasa unajiuliza, hawa watu akili zao nzuri hawa lakini au vipi? Tumefahamiana eh?
Natamani pale unakwenda kwa wale kina mama, wanaambia jamani nyie, hebu injikeni maji ya moto, injikeni, alafu nenda katika lile turubali lile, mwaga pale maji ya moto. Wanasema man laqiya ma la man dakhala ma la ya'nihi, atakayeingilia mambo ambayo hayamhusu, laqiya, atakumbana na mambo hayapendi. Mnachokuwa mnachemsha maji ya moto kweli kweli pale, unakuwa unafanya nini? Mnarusha pale. Ameniunguza. Kumbe kulikuwa na mtu. Silikuwa hatujui kama kuna mtu hapa. Tumefahamiana eh? Unatakiwa Muislamu, watu wamejistiri, wewe ndio upite mbali kabisa. Kama una mtaa huu, wewe pita mtaa ule kule. Kwa sababu hutakiwi yale mambo, hujaalikwa. Kwa hiyo unatakiwa upite mbali kabisa, yale mambo hayakuhusu wewe. Na uso nao uone haya kidogo kuangalia pale. Lakini wallahi sivyo hali ilivyo hii. Watazongea hapo watu. Subhanallah. Walladhina hum anil lahwi mu'ridun, na wale ambao mambo ya kijinga wanayapuuza. Kisha aya tatu katika sura al-Isra aya 36, Mwenyezi Mungu anasema inna sam'a, hakika kusikia, wal basara, na kuona. Maana tukisema usikivu itabidi useme na uonevu, inakuwa si Kiswahili tena. Uonevu inakuwa si Kiswahili, maana yake nyingine. Yaani Kiswahili lakini maana yake sio kuona. Maana yake ni unyanyasaji sasa wewe. Umefahamiana? Yani kwa hivyo tunasema kusikia na kuona. Inna sam'a wal basara wal fuada, na kuzingatia. Kuzingatia. Kullu ulaika, mambo yote hayo, kana anhu mas'ula, ni mambo ambayo siku ya kiyama yatakuja kuulizwa. Si kuulizwa ataulizwa wao, yani kuuliziwa kwamba ehe bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa masikio, umesikiliza nini na nini? Alikupa macho, umeangalia nini na nini? Amekupa kifua, umezingatia nini? Kuna vifua vya watu vimejaa ndani yake maalumati ya Mwenyezi Mungu. Kuna vifua kama na tukisema kifua tunakusudia moyo, kama kikunjuliwa basi mle mna za Qur'ani kule, kuna hadithi za Mtume, kuna mawaidha gani, mawaidha gani, yale ndio mambo ambayo kifua kile kimekamata. Na kuna vifua vingine vikifunguliwa unakuta humo kuna nyimbo za sijui nini nini bongo flavor, unakuta humo nyimbo sijui za madude gani, unakuta mambo yote ya ajabu ajabu yamejaa katika kifua cha Muislamu. Umefahamiana eh? Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, yeye Allah ndiye aliyekutoeni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui kitu. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, akakujalieni kusikia au usikivu, wal absara na macho, wal afida na mazingatio. Kwa maana kwamba kama tunavyosema kila siku, mtoto akizaliwa jambo la kwanza anafanya nini? Naam, ana
Umwadhinia.
la, yani katika hawas, sense organs zake ipi inafanya kazi kwanza? Masikio. Ndio ile huwa waja'ala lakum as-sam'a, kwanza masikio, wal absara, kisha baada pengine wiki, mara nyingi inakuwa mtoto ndo anaanza kuona, ana watu wanafanya kidole hivi, anaangalia hivi, anaona sasa hivi huyu, baada ya siku 7 labda na kuendelea. Wal afida, kisha baada kama siku 10 na 10 na ngapi hivi anaanza kuzingatia. Akiona kitu kimemgusa mdomoni hapa, anapeleka mdomo, anajua ili titi, ananyonya. Kisha anza kuzingatia yule sasa hivi. Na kila siku zinavyokwenda anazidi kukamata na kuona na kutambua, ili mpate kumshukuru. Vitu hivi kuna watu hawakupewa. Sasa wale waliopewa wale wasichukue ile privilege ya kupewa na Mwenyezi Mungu kuifanyia maasi. Kwa nini? Kwa sababu siku ya kiyama utakuja kuulizwa. Asichukulie mtu advantage macho yake ikapewa akayatumia katika njia iliyokuwa sio. Kuna watu wengi wana macho lakini hawaoni. Wengi wamejaa katika ardhi hawaoni.
Mara mtu katoa jicho la nguruwe, mara katoa jicho la nani, mara operation gani, haoni maskini. Sasa wewe Mungu kakupa macho, nenda tukaangalia mambo ya ajabu ajabu. Lakini ujue kwamba kile unachokiangalia kuna malaika wawili wanaandika. Kadhalika kile unachokisikiliza vile vile. Wewe ukitaka kumfanya mtihani mtoto, nenda nyumbani, kisha ukifika tu anza. Lakini kwa wale wazee ambao wanaweza kucheza na watoto wao, maana watoto wengi, uwezo wengine wanaweza kucheza na watoto. Kwa hiyo ukianza ataona jambo la ajabu. Tangu lini mzee akasema mkoma anakuanzia mcho ajabu. Lakini wengine sisi tunaweza, unacheza na watoto. Kwa hiyo ukifika tu wewe mwanzie nyimbo yote ya Bongo Flava, sijui ajabu ajabu hizi nyimbo zinaimbwa. Hata sijui nyimbo gani, sijui moja wapo unaanza tu wewe. Hakunaga, unaanza. Iko nyimbo inaitwa Hakunaga. Sasa wewe ukifika una hakunaga, unamwanzia hivyo. Halafu sasa unamtazama yule mtoto. Hakunaga, mtu mmoja kafa, anaweza kuambia ah, baba sivyo hivyo. Sasa yeye anakuongoza sasa. Halafu hapo hapo baada ya siku moja au mbili au baada ya masaa kadhaa kisha sahau, njoo tena sasa. Umwanzie tena Qur'an. Anza katikati ya aya. Unaanza nini? Illa alladhina amanu wa amilu salihati, illa alladhina amanu, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Mpaka hapo. Sasa jifanye unakosea sasa. Illa alladhina amanu wa amilu salihati walladhina kafaru. Umtazame atakwambia nini? Sio na ndogo tu watini. Mfahamiane? Wengi watoto watakutazama tu. Hata hajui unafanya nini. Ujue kwamba kile kifua hakina mna kitu mle. Mle mmejaa majina ya wachezaji wa mpira mle. Kama umwambie nianzie mwanangu leo unacheza nani? Leo unacheza Manchester. Sasa hebu niambie goalkeeper nani? Ataanza kukupangia listi yote pale. Na reserve pia atakwambia. Msiba kwa Waislamu, ikiwa waliopita kabla sisi mtoto miaka 7 kisha hifadhi Qur'ani yote. Leo mtoto miaka 7, subhanallah, hata al-Fatiha hajui kusoma vizuri. Juzi jana nilikuwa nasomesha watoto madrasa, namwambia mtoto una miaka mingapi? Anasema na miaka 13. Nikamwambia ingekuwa zamani we tayari unataka kuwa mume hapa. Ah, ustazi mimi mdogo, mtoto mwanamke. Nikamwambia naam. Kwa zamani we tayari una akili kamili ya kukamata kila kitu. Na mwingine miaka 17, una miaka mingapi? Sema miaka 17. Nikamwambia ingekuwa zamani wewe tayari sasa hivi uko vitani unapiga na kupigwa na kuua na kuuliwa, unakamata bendera ya jihadi miaka 17. Usama bin Zaid alikuwa na miaka 17, Mtume kampa uongozi katika jihadi. Miaka 17, 17. Katika jeshi ambalo kwamba ndani yake kuna Umar, kuna Uthman, kuna nani, kuna nani, wote masahaba wamo. Kapewa mtoto miaka 17 aongoze jeshi lile. Fikiria. Haya, mlete mtoto wa leo wa miaka 17. Yeye mwenyewe hajitambui, atamtambua mtu? Ehe, mpe simu. Mpe nini? Simu. Alafu mwachie. Kila kitu atakumalizia hapo. Hiyo simu yako we hujui kama anavyojua yeye. Subhanallah. Tayib. Kwa hivi aya tatu, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi hadithin fi ayatina, na ukiwaona wale ambao kwamba wanazichezea aya zetu, fa'arid anhum, wadharau, achana nao. Ukipita pahala ukaona watu wamekaa wanazungumza mtume na wana tabia hii watu wanayo. Kwa nini Uislamu umetuta hivi? Kwa nini yeye mtume akaruhusiwa kuoa wake 13? Nyinyi sisi tukawa mwisho wa 4 tu. Sasa itakuwaje? Kuna hivi, kuna hivi, wanajadili watu. Walikuwa hawana akili wanajadili kama hivi. Ukiona hivi, fa'arid anhum, wapuuze. Hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wataposhika wakazungumza habari iliyokuwa nyingine, sio hii. Wa imma yunsiyannaka shaitan, na ikiwa shetani kakuchukua, shetani kakuchukua, kwa maana kwamba umepika pale Watu jambo lile linazungumza, ukaingia kundini nao, umekaa unasikiliza, ukajisahau, unasikia. Basi fala taqudu ma'ahum ba'da dhikra, imekuja tena umekumbuka pale pa unaondoka, unasema nini? A'udhu billahi minash shaitani arrajim, usikae nao. Aya mbele yake anasema nini? Wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay'in, wala wale wacha Mungu wanaomogopa Mwenyezi Mungu hawatakuwa na hisabu yoyote kwa watu wajinga kama watakao kumtukana Mungu. Manake ni kwamba ukishaepukana nao basi watakachokifanya kule wewe hakikuhusu tena. Sasa siku moja tuna wasiwasi. Twende katika hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi ya kwanza, hadithi ya Abu Darda eh? Haya. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, amesema man radda an irdi akhihi, mtume amesema man, mtu ambaye kwamba radda, amerudisha majadiliano, amemtetea an irdhi akhihi, heshima ya ndugu yake. Mfano, umekuta watu wanamsema imamu wako au kiongozi wako au rafiki yako, wanamsema vibaya wale watu, unachotakiwa ni kumtetea. Haiwezekani, si kweli, mnasema uongo, kweli, twende tukamwambie mwenyewe yule, mimi naongea naye, kwani wasiwasi gani? Twendeni tu, mimi nitamwambia. Sasa ukweli utaujua hapo hapo, ukweli utaujua hapo hapo. Mtume anakuambia nini? Man radda an irdi akhihi, atakayerudisha heshima, akachunga heshima ya nduguye, raddallahu an wajhihi nar, Mwenyezi Mungu atamkinga na siku ya kiyama asiingie motoni. Man radda an ardhi akhihi, mwenye kurudisha, kumtetea, mwenye kutetea heshima ya ndugu yake Muislamu, raddallahu an wajhihi, Mwenyezi Mungu atamkinga katika kutoka na uso wake annar, moto wa kiyama, siku ya kiyama. Kwa maana kwamba ukisikia ndugu anasengenywa, unatakiwa umtetee kwa nguvu zote. Tumeelewana eh? Kwa nguvu zote. Qala al-Imam Nawawi rahmatullahi alayhi, Imam Nawawi anasema kuhusu hadithi hii, anasema hivi: yanbaghi liman sami'a ghiba, yantaka mtu anesikia masengenyo muslimin, ama masengenyo muislamu mwenziwe, an yaruddaha, amkinge, amtetee, wayasjura qailaha, na amkemee msemaji. Fa in lam yanzajir bil kalami, ikiwa hakukanyika yule anokanywa kwa maneno, basi jajara biyadihi, atumie mkono. Atumie nini? Mkono, Sheikh. Kama hasikii na unamweza, unamtwanga kofi la kichwa, habari imekwisha. Tumeelewana eh? Fa in lam yastati, anasema Mnawawi, ikiwa hawezi biliyadi, kwa mkono, basi wala billisani, hawezi kwa mkono, hawezi kwa mdomo, faraka dhalika almajlis, kama tulivyosema, ataondoka sehemu hiyo. Fa inna sami'a ghibata shaykhihi, akisikia mtu Imam Nawawi anasema hivi, akisikia mtu fa in sami'a ghaibata, akisikia masengenyo shaykhihi, ya shekhe wake, au ghairihi, au asiyekuwa shekhe wake, mimman lahu alayhi haqu, katika wale watu ambao wana haki kwake, yani Waislamu mwenziwe, ndugu Muislamu mwenzio ni ndugu yako, ana haki kwako. Sasa ukisikia mtu mwenye haki kwako, maana Muislamu mwenzio, au kana min ahli alfadli, au akiwa katika watu watukufu, viongozi wasalahi, watu wenye kuleta nini, wenye kuleta faida ulimwenguni, kana al-itna'u ma dhakarnahu akthar, inakuwa kwa mtu huyu wajibu wake mkubwa zaidi kumtetea. Tumeelewana eh? Wajibu wake unakuwa nini? Mkubwa zaidi. Tumefahamiana?
Kuna hadithi ya Jabir ibn Abdullah anasema kwamba Mtume amesema, ma min mri'in yakhdhulu mra'an musliman fi mawdhi'in tuntaku fihi hurmatahu wa yunqadhu fihi min 'irdihi, hakuna mtu hata mmoja ambaye kwamba atamuachia nduguye Muislamu. Mtume anasema hakuna mtu yoyote ambaye ataacha hishma na cheo cha nduguye Muislamu, manake anaacha, anasengenywa, anavunjwa hishma pahala, illa khadhalahu Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu naye atamuachia fi mautini yuhibbu fi an-nusratahu, katika sehemu ambayo kwamba anaye anahitaji kusaidiwa, Mungu amsaidii. Kwa lugha nyingine, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atampuzilia mbali. Wama min mri'in, na hakuna mtu yoyote yansuru musliman, atamsitiri, sio atamsitiri, atamnusuru Muislamu mwenziwe katika sehemu ambayo kwamba yunkasu fihi min irdihi, anavunjwa heshima, wa yuntaku fihi min hurmatihi, anakashfiwa, illa nasarahu Allahu, isipokuwa mtu kama huyu Mwenyezi Mungu atamnusuru fi mautinin yuhibbu nusratahu, katika pale ambapo kwamba anataka anusuriwe. We fikiria wewe kama utafanya favor kwa Muislamu mwenzio, atakayekulipa ni Mwenyezi Mungu, atakunusuru pale pengine. Unadhani jambo dogo hilo? Ingelikuwa atakayekunusuru Muislamu mwenzio pia ingekuwa ndogo, kwa sababu pengine hayupo, pengine atakuwa nini? Hayupo. Nyie mlikuwa mkikaa hapa, wewe umehamia Zanzibar, unakashifiwa na unusuriwa kule, yeye hayupo ndugu yako. Lakini Mtume anakuambia Mwenyezi Mungu ndio atakaye kunusuru wewe, kwa sababu kunusuru ndugu yako mwenzio. Jambo dogo unafikiri hilo? Watu wangekuwa wanajua, mtu angefanya kazi hii tu ya kunusuru watu. Kile anayemuona nini bwana wewe? Wewe umekosa la kusema bwana. Basi watu wote wako wamekosa isipokuwa mtu kama huyu bwana. Si kweli bwana. Ah, kweli. Sikiliza bwana. Huyu mtu mimi nafahamu bwana. Twende tu kama kweli. Ah, yamekuwa haya basi ukome kusema watu. Siku ya pili akiwa anasengenya, akitokea mtu asema aje nyamazeni, huyu jamaa akifika hapa itakuwa tabu hapa. Umeelewa? Itakusaidia sana hii. Itakusaidia sana. Kuna kisa cha Maiz. Maiz ni mmoja katika masahaba ambaye aliteleza. Aliteleza akazini Maiz. Maiz akaenda kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, tahirni, naomba Bwana Mtume unisafishe. Mtume sallam akapuuza maneno yale, akafanya kama hakusikia, kwa sababu hapendi kusikia machafu ya Muislamu. Fa'aradha anhu, Mtume akadharau. Maiz akarudia tena, tahirni ya Rasulullah, nisafishe, mara tatu. Mwisho Mtume akamuuliza, utahiruka an madha, kutokana na nini? Akasema mimi nimezini. Mtume akamwambia, we hakuna kitu kama hicho, haiwezekani. Akawauliza, akamwambia, bwana wewe akili yako nzima. Lakini akawauliza waliokuwa pembeni, waliokuwa karibu yake, jamani nye, huyu mtu akili yake nzima? Wakasema huyu mtu ana akili yake nzima, hatujapata kumuona kipagawa huyu. Sawa, hebu nenda kanuse mdomo wake. Si kwa kalewa, akaenda akanuswa, hakulewa. Kisha akamwita Maiz, sogea Maiz, la'allaka lamasta, labda ulimgusa yule mwanamke. Sema la, mimi nimezini. Sema Maiz, la'allaka qabbalta, labda ulimkumbatia. Sema la ya Rasulullah, mimi nimezini. Sema hapana, labda ulimbusu mara tatu, labda ulimbusu. Sema la ya Rasulullah, hapana, mimi nimezini. Bwana Mtume namtafutia kila namna ya kumuokoa na jambo lile, mpaka mwisho kamfananisha na mwendawazimu. Jamani, sijekuwa huyu mtu akaliwa kupagawa huyu, akili yake si nzuri. Anajaribu kumuondosha na nini? Na uchafu. Maiz ikabidi asimamishwe hadi, apigwe mawe. Bwana Mtume hakumuuliza umezini na nani, imehusu nini? Umeona eh? Sasa ingekuwa mimi na wewe, ingekuwa shughuli pevu, umezina wapi? Hebu nihadithie kwanza, mbona hujaja na mwenzio? Wewe imekuhusu nini? Huyu bwana akapigwa mawe. Mmoja katika Waislamu Katika masahaba akasema, da jamaa ruji mara.